Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti.
Ndugu wananchi, nimeita hapa katika kikao cha leo, jambo ni moja. Jambo hili kuhusu Bi Feti. Bi Feti amepotelewa na mdogo wake. Yapata sasa hivi ni siku 3. Kwa hiyo ndugu wananchi, nilikuwa naomba kitu kimoja, ushirikiano ili tujue huyu mtu tunampata katika design gani, na ndio maana leo nikaitisha hiki kikao hapa. Naomba pia mumsikilize mawili matatu Dafeti aseme ndugu yake yani alipotea potea vipi, maana mimi aliniambia na nyinyi wananchi mpate kujua ili tujue hili jambo linakuwaje kwa ndugu yetu, tunasaidiaje. Feti, naomba uongee wananchi wakusikie.
Za saa hizi jamani. Salama. Jamani, naombeni mnisaidie. Mdogo wangu simuoni leo ina siku ya tatu. Kama mmemuona naombeni mnisaidie jamani. Kama kuna watu ambao hamumjui nitaonyesha picha yake na kuombeni mnisapoti.
Kama mlivyosikia hapa kwa ndugu yake Zuu alofanyaje, alotekwa. Kwa hiyo naomba tushirikiane sisi kama wananchi, sisi kama wanakata ya Buza, tusaidiane, tujue kabisa huyu ndugu yetu inakuwaje, ili ndugu yake apate kufanyaje, kuonekana. Na mnajua yule ni bado mdogo, bado yupo kwenye elimu, ila tu mambo ya kidunia, watu ambao walikuwa hawana akili, hawatumii ustaarabu kama hawajazaa. Huwezi kukamata mtoto wa mtu unaenda unamteka, kati mtoto unampotezea mambo mengi, na mtoto ukisikia ni taifa la kesho. Aya, leo alipomteka anapata faida gani? Au huko kuna kitu gani wanachomfanyia mtoto? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu wananchi, tujue tunampataje huyu mtoto, maisha mengine yaendelee. Ni hayo tu.
Mwenyekiti, kwa jina naitwa Sharu, au unaweza kuniita Sharukani wa Vingunguti. Mimi kwa upande wangu bana nimewasikiliza na nimewaelewa vizuri sana sana tena sana. Umeona? Labda sijui wenzangu hapa, lakini na imani watu wote hapa wameelewa kitu gani ambacho umekizungumza. Mimi bwana, kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hawa watekaji au hawa wanaoteka nyara, wanaoteka watoto, hii tabia hawajaanza leo wala jana wala juzi. Tena sasa hivi imefika wakati mpaka walevi wanatekwa. Ukilewa tu watu wanaondoka na wewe. Ushaona? Unakuja unaamka asubuhi unajikuta uko sehemu nyingine, unaweza kukuta hata unaamka asubuhi unakuta makorokoro yote washachukua.
Yeah.
Yaani wizi umetawala sasa hivi, watu wanaibiana mpaka vitu vya ndani, utumbo, si filigisi nini yote wanaondoka navyo.
Wanachukua.
Ushaona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hawa watu wanaoteka hawajaanza leo, jana, juzi, wameanza tokea wako mikoani huko na mpaka sasa hivi wameamua kuingia Dar na wameingia mtaa wetu wa Buza. Hili swala sio la kulifanyia mchezo jamani.
Kweli kweli kweli.
Leo katekwa mtoto huyu, kesho anakuja kutekwa mtu mzima, afu tutakimbiana hapa ujue.
Kabisa.
Umeshaona? Sasa mimi nilikuwa na ombi moja, mimi nilikuwa naomba huyu mtu, hawa watu kama watakamatwa. Yaani wakikamatwa sisi hatuulizi. Ni kitanzi, tunapiga kitanzi hapo hapo mtaani. Tashukuru Mungu Buza tuna miti ya kutosha. Kuna mti mmoja ule mwembe pale kati pale ambao ni kwa mwaka mzima unazaa maembe matatu. Ule ule.
Kweli kweli.
Yaani ule ule ndo tunadili nao. Tunawapiga kitanzi wote. Hata wakija serikali wakuja kukuta maiti wanaenda kuzika. Sisi hatupendi dharau watu wa Buza bwana.
Kabisa.
Sawa, nimekuelewa, ila hilo masuala ya kunyonga sio mimi. Sawa, hayo ni ngazi za juu. Mimi la kwangu nalifikisha sehemu, kwa hiyo hao ni wenye maamuzi. Mimi ni kuwakilisha mtaa wangu na kuona mtaa wangu una kasoro gani na kurekebisha na kupeleka kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo hilo hapo sina mamlaka nalo.
Ni kweli mwenyekiti, maana kuna vijana wanafuga virasta vyao vidogo vidogo, ikiwezekana kabisa au ndo wanatekateka watoto, ikiwezekana virasta vyao vikatiliwe mbali kabisa yani.
Vikatwe kabisa mwenyewe.
Kabisa, kabisa. Anasema hivi mwanangu.
Na kama anawezekana hata kubakwa wabakwe.
Na hizi najua ni nyingi sana zinazofanya hivi vijana sasa hivi mnavurugwa, mnavuta bangi sana.
Ni kweli mwenyekiti.
Na pia kuna hivi vitu vinaitwa sijui ni skanka sijui ni nini, ndio zinaharibu vijana wetu wa Buza.
Mwenyekiti, kuhusiana na watu ambao wanaomteka mtoto, mimi nilikuwa nafikiria au maoni yangu kwamba wakikamatwa, sababu unasema si kuwanyonga labda serikali si nini, basi tuwakate hata vidole
Kweli kweli kabisa, kweli. Sawa sawa sawa.
ili iwe funzo kwa watu wengine.
Kweli kweli kweli.
Yaani iwe funzo kwa watu wengine. Hii swala kubwa ujue mwenyekiti.
Kabisa.
Fanya masiala.
Sema mwenyekiti, ujue sio kila ushauri unaofuata, kwa sababu wanaokaa wale wakabaji au ambao wanateka wanatumia mikono, watumii vidole. Wanaweza
Ukikata hii vidole, hawezi tena kushika wala wanashikaje?
So nakamata hata hivi
Sawa kaka.
Hawezi.
Kaka endelea.
Alafu lingine, ona.
hivi hawezi hapa haja kuteka vidole, mimi si vidole nimekunja hivi.
Hata wewe sasa umekunja, lakini ukikata unakuwa ina nguvu. Mikono inakuwa kama nani.
Huyu anataka mwenyekiti huyu anataka kuongeza omba omba Tanzania. Mimi nakwambia.
Alafu lingine mwenyekiti, mimi ushauri wangu. Tukitoka hapa tupite nyumba hadi nyumba.
Ah, hilo nakataa, hilo nakataa, hilo nakataa.
Mimi mwenyewe nakataa hilo.
Hilo nakataa. Nyumba za watu.
Hapana. Kupita kwenye nyumba za watu? Hapana. Kwa sababu gani? Unajua swala la kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenyewe hajajipanga. Mkikutana navyo ambavyo hamtaki kukutana navyo, haiwezekani.
Itakuwaje?
Hilo swala.
Lakini mwenyekiti, hii si serikali.
Kaka, umejipanga ni kwenye chumba chako mzee, mbona sikuelewi? Wewe unajua mimi naishi vipi wewe? Kwa sababu wakati tutakusanyana watu wote humu ndani kuna mademu za watu, humu kuna marafiki wa mademu zetu. Wakaenda kwa DC geto langu limekaa vipi na kwa. Wewe sio unasema tu.
Mwenyekiti, tumekusikiliza na tumekuelewa na tutakuwa bega kwa bega kumtafuta huyo mtoto, maana sasa hivi utekaji umekuwa mwingi sana, yani watekaji wamekisiri sana, yani wanateka, yani tukishakamata lazima tuwapeleke katika vyombo vya sheria, lazima tuwapeleke katika vyombo vya sheria. Ndio. Sawa mwenyekiti, hamna shida, tupo na wewe.
Kwa hiyo kikao chetu kwa leo ndo kimefikia hapo na hapo ndo kilipoishia, kwa kuwa tumekubaliana tutafanya hivi, tutafanya hivi ili tumpate nani? Tumpate Bizuu. Sio, mmenielewa? Kwa hiyo kila mtu akafanya majukumu yake, kikao tumekifunga kwa siku ya leo.
Kile kikao umekisikia vizuri leo?
Mimi kikao mwanangu nimemwelewa vizuri sana mwenyekiti.
Umemuelewa vizuri eh?
Sana.
Sasa ile imekuwaje yule mtoto mpaka anapotea namna hiyo?
Unajua nimekaa nimefikiria. Yaani mtu aenda kumtaka mtoto mdogo. Kwa nini mtoto mdogo yeye?
Wanampeleka wapi?
Atawasaidia nini bwana?
Sema muda mwingine unaweza tukasema labda familia haijali.
Kivipi?
Sasa yule mtoto mpaka anatekwa, familia ilikuwa wapi? Sasa mtoto mdogo kama yule naye sio kumtuma dukani. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Kama sisi vijana, sawa, hiyo mwanamke mwanaume, una nguvu zako na una uwezo wa kuinua miguu yako na ukaenda mpaka dukani, kwa nini usiende wewe na sio kutuma watoto? Maisha sasa hivi yamebadilika sana, ujue. Mtoto unamtuma naenda dukani, kuna mawili, ndio kama hivyo atekwe au apate bwana.
Watu wamechanganyikiwa ujue.
Kama yule mtoto wa kike anaweza kupata hata kimchumba huko, kikaa kinamzubaisha zubaisha, mwisho wa siku unakuta anapoteza kabisa mwelekeo.
Uvivu unaponza ujue.
Yule feti yule, sawa, ambaye alikuwa anatangaza pale, inawezekana hata alikuwa amekaa tu kwenye kimkeka anamtuma yule mtoto, wakati hata yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kuinuka na akaenda yeye dukani, haikuwa haina haja ya kumtuma mtoto.
Hawakwenda dukani. Ndio.
Tuyaache hayo. Ulimuona Halima pale kwenye kikao pale?
Halima nimemuona mwanangu.
Sasa mbona hujamchangamkia bwana, mpaka nakuvuta hivi na kusogeza hivi, yani wewe hauelewi kabisa vipi?
Sema nini ujue akazingua ujue.
Kazingua nini sasa?
Sio kuja kazingua kishenzi mwanangu. Unajua mimi nilifanyaje? Kama vile wewe jinsi ulivyonishauri. Nikamfuata nikamwongea naye fresh, nikamtoa mpaka gate. Tukaingia mpaka ndani. Basi kila nikimshika mtaa. Wewe vipi? Wewe nini? Oh, mimi siwezi, sijawahi kufanya hivi. Sijawahi wapi kidogo tu. Mimi naogopa. Mpaka analia. Kwa mtoto vipi huyu? Kwa nimeshindwa mwanangu, akaondoka, nikamwambia nimruhusu basi nenda. Akaondoka hivi hivi.
Sikiliza buda, umeelewa? Wewe kuna kitu ambacho unakikosea. Mwanamke anuniwi. Ukiona mpaka hivyo kakunyima, basi ujue kweli huyo mtoto huyo bikra. Unaelewa? Kwa sababu ujue mwanamke ambaye sio bikra ni mwepesi sana kufanya ule mchezo, kwa sababu si ameshauzoea.
Ndio.
Unaona, na yeye ana matamanio kama unavyoona binadamu wote wanavyokuwa na matamanio, na yeye anakuwa na matamanio. Kwa ungemshika tu hivi, ungemshika hivi, ungekula mzigo.
Angetoa kila hili.
Lakini ukiona mpaka kakukazia, yule inawezekana kweli mchezo bado. Na mwanamke ambaye hajawahi kufanya ule mchezo mpaka umfundishe ajue shughuli unayo, yani ujipange.
Mimi nimekusoma mwanangu. Yaani nimekuelewa kishenzi yani.
Niulize mimi kilichonikuta. Baba, mimi mpaka nilisusa.
Mtoto mzuri.
Mwanangu,
Ah.
hali imeshakuwa tete.
Ah, wewe acha.
Alafu tuna ule dogo kule ndani. Unajua ni dili.
Kama mwenyewe dogo alivyosema dili na wewe dili kweli unajua.
Ngoja kwanza tumcheki dada yake. Maana tunakumbuka ile kikao.
Yeah.
Naita. Yes, hello.
Halo.
Wewe ndo Feti?
Ndo mimi Feti.
Okay. Usijiulize namba yako sisi tumepata vipi. Maana naona umeshaanza kuanza we nani we nani. Si namba yako sisi tumeipata katika mazingira ya kutatanisha. Si ni watu sio wazuri wazuri, ni watu fulani hivi. Na juzi kati nasikia uliitisha mkutano kabisa, yani unamuulizia mdogo wako.
Ndiyo, ni mdogo wangu.
Mimi nikupe taarifa tu dadangu, mdogo wako huwezi kumpata kirahisi. Yaani huwezi kumpata kirahisi kabisa. Ili kumpata mdogo wako unabidi utusikilize. Tunataka mandondo na ubwabwa, ubwabwa mandondo. Alafu mix na nyama gani? Umix na nyama ya kuku.
Kwa hiyo ubobo na maharage ndo mdogo wangu mnamwachia?
Mchuzi tia kiasi, rosti liwe jingi.
Na rosti la nyama.
Utanyosha moja kwa moja sasa. Alafu tutakuelekeza sehemu sisi tulipo, maeneo ya Buza
Mungu wangu. Kwa hiyo sasa nitakuta wapi mimi jamani?
kwa Lulenge.
Uwanjani ndio kuzuri sasa.
Uwanjani.
Na sasa hivi nakuleteni. Afadhali Mungu jamani. Hapo napajua hapo uwanjani ndio.
Ili swala ukijaribu kumshirikisha mwenyekiti wa kijiji ama diwani, katibu kata au balozi au polisi,
Yeah. Huyo usiongee naye sana, wewe maliza maongezi haraka. Ya nini yote haya?
mdogo wako huwezi kumpata. Ukishafanya hivyo mdogo wako unampata. Tutakuelekeza, utakuja mpaka hapa uwanjani.
Ndio, niamini, sitomwambia mtu yoyote yule. Hata mwenyekiti simwambii na mtakuwa mmenisaidia mwenzenu jamani, mdogo wangu. Ndio napajua hapo uwanjani, yani sasa hivi nakuja. Ngoja niende nikapike haraka haraka.
Sawa.
Swahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi.
Vipi?
Poa.
Umefika hapo eh? Poto umekuja nalo? Ndio hilo jeupe jeupe hapo hivyo. Lina kilo moja kweli lile kama hivyo hapo au nusu?
Kama ulivyoniambia.
Basi sawa. Cha kufanya hapo, leke chini. Shaleka chini hapo. Sogea, geuka nyuma, tembea hatua tatu mbele. Mdogo wako ndiko nayo sijali, yani utamkuta kona ya mbele, ndio maana nakwambia kunja kona ya mbele utamkuta mdogo wako.
Na.
Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo. Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagoli.